Majina anaitwa Philip Mwakilima, wakili mwenza kwa ajili ya petitioners, na pia kama awali alivyoongea wakili Mwabukusi, mimi ni wakili wake pia kwenye jinai zinazomkabili na ambazo amefunguliwa na jeshi la polisi.
Sauti kidogo.
Lakini niwaambie kitu kwamba ametaja polisi kwa jumla. Kuna watu ambao wanafanya haya mambo kwa personal initiatives. Ni mambo ambao wanayaratibu mtu kama mtu. Niwe muwazi kabisa, kikwazo kwetu kwenye uendeshaji wa shauri hili nje ya mahakama ni RCO wa mkoa wa Mbeya, Andrew Gabriel Kantimbo. Huyu ni tatizo, na maiki hizi ambazo zimenimulika, zinazonisikiliza na kamera hizi zimfikishi au pate ujumbe huu kwamba yeye amekuwa ni changamoto. Anachotufanya ni kwamba wakati leo tumejipanga kwamba tunakuja kuanza kusikiliza shauri tarehe 25 mfululizo, tukitoka hapa utakuta kuna simu inapigwa aidha ni Mwabukusi au mwingineyo, kwa tunaenda kushinda polisi huko, tutakaa huko siku ya kesi tarehe 24 tunakuja hatujajiandaa. Kama alivyosema mwandamizi, tumejipanga katika kila hali. Mtafanya kila kitu, lakini akili hamwezi mkazifunga. Ujumbe tu aupate kwamba hilo jambo aliache, kwa sababu hakuna anayemuunga mkono. Nazungumzia Andrew Kantimbo, aliache na akome. Kuna majambazi wengi wanatesa wananchi, kuna vibaka wengi, kuna wezi wengi wameripotiwa na CAG, lakini yeye yuko bize kupambana na wazalendo. Ikawe ni mwisho kuanzia dakika hii. Vinginevyo atatufanya tuchukue hatua nyingine ambazo sidhani kama zitakuwa ni bora kwenye utawala wa sheria. Lakini kuna mtu mwingine ambaye amekuwa ni changamoto, ni mkuu wa mkoa. Na huyu anayafanya yale sio kwa nafasi yake kama mkuu wa mkoa, awaige wakuu wa mikoa wengine. Yuko Adam Malima, yupo Morogoro, amekuwa na mawazo yake objective sana juu ya hili jambo. Lakini kuna mambo ambayo Juma Homera amekuwa anayafanya, huwezi ukasema imetoka kwenye vikao halali ya kamati ya usalama, ya ulinzi na usalama. Kwa hiyo niwaambie umma tu kwamba chochote kitakachotukuta cha kugusa mwili wetu, mtu wa kwanza wa kuwajibika ni Juma Zuberi Homera. Mtu wa pili kuwajibika ni RCO Andrew Gabriel Kantimbo. Waache, kwa sababu hilo jambo wanalolifanya hata wafanyakazi wao wa chini walio chini yao wanalilaani na wametufikishia taarifa kwamba ni wao. Aidha kwa kufanya hayo wanaamini watapewa vyeo. Kuna kutafuta vyeo kwa namna nyingi, sio kwa namna ile wanayoifanya. Hili jambo tunalolifanya hatulifanyi kwamba tumebebwa na mtu, hatulifanyi kama tumetumwa na mtu. Kila mmoja, kila Mtanzania anajua kabisa kwamba hili jambo la mkataba halina afya ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo iwe ni onyo tu kwa RCO, iwe ni onyo. Na najua baada ya hizi kamera atanipigia simu, ataniambia njoo uripoti. Nitakwenda kuripoti. Lakini kuripoti kwangu kwake nafikiri gharama zake zitakuwa ni kubwa zaidi kuliko mimi kwenda pale kwenye ofisi yake. Asante.